Hello, and welcome to Side Hustle, the show that highlights student entrepreneurs striving to strike a balance between their business and their schoolwork.
One more time, DJ from the top. Twende.
Dj Rizz is our student DJ. He has been in the mainstream for a year now, but he has been practicing DJing since he was in high school.
Back then I was in form 3, I bet. So ilikuwa tu ile kimchezo ya shule nini nini, unashikwa daro, umesneak na simu, kalikuwa kanaitwanga sijui aje, ka software fulani, konako daro unashikwa, unapatiwa suspension. Nilisuspendiwa chuo ya kwanza, chuo ya pili nikapewa G for good, juu tulikuwa almost exam, so nikapatikana na simu.
He tells us how he got a chance to be Guardian Angel's DJ and him working with Seven Heaven Music.
I joined School of Scratch DJs. Big up to DJ Terots Kenya. Yeye ndo alishinda Breakthrough DJ of the Year. So DJ Terots tumetembea na yeye pamoja pamoja till 2018 I opened my own school, Freetown Empire DJs, of which we are under Seven Heaven Music ya Groove Award, Artist of the Year, Guardian Angel.
He tells us that what motivates him as a DJ is the standards that he wants to reach.
As a DJ, there are those standards zenye naweza taka kufika. There are kina Avicii, RIP to him. The steps he had taken, one day I'd like to see myself kwa hiyo position, juu not just an entertainer, he was more than an entertainer, an icon, the world mzima ilimrecognize, unaona. So it's not yet, we're not yet there, but with God najua tutafika.
When it comes to the challenges that he faces, getting his own DJing machine was hard, but God helped him to purchase one.
Before I purchased my own machine, ulikuwa unaenda events, unaenda kuomba machine, msee anakuambia hii ni machine yangu, hauguzi, sikupatii. Kijaribu kuteta anakuambia hata niko na receipt yake, nilinunua pesa fulani fulani. So ilikuwa hard sana, but there came a time God raised tu, unajua shangi natajataja God sana, I'm a gospel DJ by the way. So God just did things. I bought my own machine, but then kuna challenges zingine za kuunderratiwa. Unaenda place, there are those big DJs wenye wako kwa industry but wanatry kufunikia wasee sana. That's the biggest problem we have in the country. To get into the mainstream si rahisi. We still pushing, but we hope maybe ka kuna regulatory board zenye zinaweza tolewa kuangalia vitu kaa hizo. Yeah.
When it comes to balancing his schoolwork and DJing, for him it is not hard because he trains at night.
I'm in campus, so it's easy for me as a DJ. So after class, I just do my practice. Kwangu, I have a machine, I have everything. Nikitaka naenda, I have a school of which there are some people employed there wenye wanafundishana. I go do training there, so ni easy sana. But mostly inakuanga usiku, juu mchana unakimbia, unaweza kuwa unaenda hivi class, simu, event, vitu mob sana.
While attending an event, he was told something by a fellow DJ that really motivated him to keep pushing.
I remember ilikuwa Blaze Summit Nairobi. I cannot forget, ilikuwa Nyayo Stadium. Luckily nilikuwa among the few wenye tulikuwa backstage. So nilikuwa na Joe Mfalme na ringtone yangu, it was just a short mix yenye nilifanya. So nilipigiwa simu, Joe alikuwa amekaa hapo kando. Kaniambia, bro, Hiyo ni nini imelia hivyo? Nikamuonyesha ni ringtone. Akaniambia actually nilimtumia, ilibidi nimtumie through sender, ako nayo saizi. Jo kusikiza akasema, bro you good. Like kama kuna DJ nishaipatana na yeye, a young DJ na mwenye hajulikani na kupoa ni wewe, just keep on pushing. Akaniambia in 2 years time sipokuwa pale juu niulize. Yeah, so ilinimotivate sana juu like unajua is an icon, ni big hapa in the country right now. So kupata kitu kaa hiyo kutoka kwa msee kaa huyo ni motivation kubwa sana, kubwa kubwa.
With him studying PR, he is able to relate to his audience.
As a media student, it's easy for me since kitu nafanya like ni same same thing. I'm doing public relations, of which actually inanisaidia sana kurelate na audience yangu according to chenye nafanya. Also hosting vitu kaa hizo I've done. Sometimes back I had a show at MTN Kenya TV, of which due to unavoidable circumstances we had to take a break. So it's easy for me since ni kitu same tu kitu nafanya, so ni rahisi sana kwangu.
DJ Rizz tells us some other things that he does apart from schoolwork and DJing.
Yeah, there are many. I'm a film and video director. We do music production, video shoots and everything. Apart from that, audio producing, I'm good. I'm a footballer by the way. I'm a footballer. Ni vitu mob sana.
Oh yeah. And now DJ, 1, 2, 3, go. Ah. Thank you so much. You can have your seat, ladies and gentlemen.
He definitely has a word for the youth.
I bet kuna ile mentality tunakuwa tumewekewa like education is everything. Sisemi education haisaidii, but it's time youths rise up and wa focus to like there are many things I've witnessed, like kuna ma school dropouts wengi sana and they're still making it big in the industry. Wanangoja kutuemploy sisi wenye tuna graduate, unaona? So huyo msee sidhani kama kuna kitu kubwa alifanya, but just going for knowing what you want and going for it. If you have a talent, utilize. Kama ni art, ina pay by the way. Siwezi sema haipay, ina pay sana. Utilize what you have. Kuna ile kitu God alikupatia, just discover it. Iko tu ndani yako, ni venye mtu hajaijua, but kila mtu ako nayo. So once umepata hiyo kitu, try to venture, try tu kufanya kitu yoyote, it will work out. One thing is that start where you are. Don't go begging for sijui oh, those big big people. No, just start where you are. Kwa kwako, kwa nyumba yenu hiyo, that's your first audience. If you kama watu uko nao wapendi chenye unafanya, trust me, huku nje utapendwa. But kama just go growing, hapo kwenu umekubalika, atoka your area, everywhere, ni rahisi sana. Just start where you are with what you have. Ile kidogo uko nayo, don't usitake zile vitu kubwa. That's the biggest problem. Like msee akiangalia watu wako huko juu vitu wako nazo, haujui huyo msee alianzia wapi ndio afike pale. Ni hard, but ni easy if you know what you want and what you want to achieve. On my media handles, Facebook, there's a page DJ Rizz 254 Capital. Just type DJ Rizz 254, kuna fan page pale. Like the page. If you have any comment, just drop there. Kuna inbox pale, rusha. On Instagram, I'm at DJ_Rizz254, and on Twitter at Rizz254. You can also interact with me through my school page, iko pale, inaitwa Freetown Empire. Just go there, Instagram search, Facebook and everywhere, Freetown Empire. Drop your comments, drop everything. Let's interact.
Narudi kama sina, juu nitakuwa nadanganya nikisema dhambi sina. God, na feel ni kama nimekuwa mbali na wewe for some time. Na feel ni kama ile love nilikuwa nayo kwako imekuwa broken into pieces juu of late. Of late nimeandika tu ma love pieces in which zina come zina lose, meaning nikisha lose hiyo feeling of late, nimekuwa na emptiness kwa heart. Juu ni wangapi wameni hurt. Nilidhani love ime take over, kumbe sadness is the only thing they can offer. Watajifanya na kupenda, then finally wataongeza chumvi wakikuinsult matusi. I was blinded to see. Blinded to see ile love ulikuwa umenipatia, zile promises ulikuwa umefulfill, sio kama za binadamu. Watakupromise making you look like a fool, na wakishazi break hawatajali hata venye utafeel. So God, ni mara ngapi nimesin na tujawahi break up? Ni mara ngapi nimekuwa attracted to you na hujai paka makeup? Ni mara ngapi nime go down to my knees nikiask for forgiveness? I'm sure sio less, na kama words zinaweza speak zinaweza sema ni countless. Hakuna time nilishine kama jua, but always uliniita my son. So God, narudi kama sina, juu nitakuwa nadanganya nikisema dhambi sina.
Yeah, I'm Raff Mshairi. Yeah, a spoken word poet, and maybe I can try some lines. Ni funny vile nimeandika pieces 18 na bado sijai pata peace of mind over 18.
Over 18 poetry kwangu sio mchezo wa kuigiza, hata zimelight bado nitashine kwa giza.
Poetry kwangu sio mchezo, hata zime light bado nitashine kwa giza.
Life yangu
Life yangu ni kama story, that's why kuna wale wananisoma, na pia nikikosea kidogo bado kuna wengine wananisomea. Wengine pia walichukua macho yangu siku hizo wananionea, waliniita dear nikawa confused na customer care. Mimi ndio ule jogoo wika asubuhi before jua kutokea. I started poetry around 3 years ago, yeah, in 2015.
hata sijui niamini nani. Hata ule baba alikuwa ananinyoa, sijuzi ameninyoa uppercut. Hii ndo the main exam, hii sio cut, hii ndio the main exam, hii sio cut. So nipatie rough book, niko na rough work, nataka kuandika. Ni funny. Nipatie rough book, niko na rough work, nataka kuandika.
What I see, what I experience in my life, and all that. Anything I experience or anything I see, I try to write about it. Mostly, I do rehearse or I do write in the morning, like maybe 6 or 5:30 naeza amka, and I just start writing and writing and writing. So when I come up with an idea, now that's when I go back to what I've been writing and now to start writing, rewriting them according to the idea that I have.
Imekuwa long sana since niweke face yangu kwa the holy book, but ni jana tu nimeexpose face yangu kwa Facebook. So God, narudi kama sina, juu nitakuwa nadanganya.
There are so many challenges because poetry in Kenya at this time is not that appreciated, you see. So finding events and maybe the biggest challenge is recording. Producers hawataki kurecord poets and spoken word artists because wanaona ina market sana, unaona. So tukapata hiyo breakthrough, like for one poet, yes, kuna King Kaka ame make it, but saa unaona yeye haifanyi that one, yeah, like hiyo poetry peke yake, anafanya mpaka music, unaona, ana fuse both of them. So inamaanisha music bado haijafika, poetry bado haijafika where music is.
So waambie mimi ni ule kijana siwezi lose hope kwa kitu nafanya. Waambie wati mimi ni ule kijana mwala alishindwa kuinspect. Waambie waniweke DP kama bado niko alive. Wasigoje ile day nitakufa ndo waniweke RIP. Waambie. So how are you having a good time?
Mwenye mi na look up to, sadly si poet. Juu I'm looking up to Saida Karoli, sijui kama unamjua, because Music yake, music concept yake ni kitu even 50 years to come bado itasikika. Naona that's my wish. Like anything I produce, anything naenda studio kuproduce, ni kitu yenye nataka even someone mwenye ako 50 years or maybe hii generation yenye tuko hata bado anaweza isikiza 50 years to come na bado ita make sense. Unaona? Yani hiyo ndo mtu mwenye anani motivate because hata sahii song ya Saida Karoli tunasikia and it's almost 20 years since atoe songs zake, unaona? Bado tunazisikia, content bado iko fresh. Hiyo ndo mtu anani inspire, Saida Karoli.
But naona kama days zangu zishafika 40. Nilikuwa na dreams of tomorrow, but sai siko sure nini ita happen kesho. Juu soon a time will come when all of my friends watanipeleka kwa mortuary na final destination kwa cemetery. But before nipatane na hii misery, ni lazima nikuwe nimeacha legacy ndio hizi story wazisome kwa history. But ni history gani watasema juu yangu? Hiyo time na go 6 feet underground, kando ya hizo four corners, after watu washaniona na wakanidecorate.